Mradi huu ulibuniwa mwaka 2018 19 ikiwa ni sehemu ya kuimarisha kwanza makazi ya askari viongozi wa jeshi la polisi hapa Geita, lakini pia kuna miradi mingine inayoendelea ambayo ni ujenzi wa nyumba ya makazi ya kamanda wa polisi wa mkoa, lakini pia ujenzi wa ofisi ya kamanda wa polisi mkoa. Tumefanya pia miradi midogo ya vituo vya polisi jamii ikiwemo maeneo mbalimbali yanayozunguka mgodi, lakini pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumefadhili mafunzo ya vijana ambao wanasaidia kwenye kuimarisha ulinzi si mgodini tu, kwenye vijiji vinavyotuzunguka. Na tumeona matokeo yake Mheshimiwa, kwamba tumepunguza sana ubia huo, umesaidia ubia kati ya jeshi la polisi, jamii na mgodi umesaidia sana kupunguza matukio ya uhalifu ndani ya mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo namna ya kipekee naomba tena nishukuru uongozi wa mkoa, nishukuru Wizara ya Mambo ya Ndani, nishukuru serikali kwa upana wake, lakini kipekee sana nishukuru jeshi la polisi kwa kuendelea kufanya kazi na sisi. Ndani ya siku chache zijazo, moja ya miradi hiyo itakuwa ni kukabidhi pikipiki zisizopungua 50 kwa jeshi la polisi hapa Geita kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika mkoa wetu.
Sauti kushukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji katika taifa letu, mazingira ambayo yanawezesha migodi kuzalisha faida na kutengeneza utaratibu wa mahusiano kwenye jamii yake. Uwekezaji huu umepelekea ujenzi wa hizi nyumba. Tunapongeza sana Geita Gold Mine kwa kutekeleza ahadi ambazo wameingia mkataba na jeshi la polisi. Farijika kuona mfano wa nyumba, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna vitanda, kuna sofa, kuna meza, kuna kila kitu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Matumaini yangu kwa kweli mgodi utakuwa umefanya hivyo kwenye nyumba zote sita, sije kaonekana ni nyumba moja. Kwa hiyo kama walifanya moja, basi wajipange kuhakikisha wanafanya kwenye zile nyumba nyingine. Kila pili ni lile ambalo limesemwa la ujenzi wa nyumba ambazo zinaendelea, jengo la kamanda wa polisi wa mkoa, ujenzi wa kiwanja. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, fensi hii inatenganisha na kiwanja ambacho kamanda wa polisi wa mkoa atajenga kama makazi. Tumie nafasi hii tena kuomba Geita Gold Mine katika bajeti ambayo wamezitenga, madamu jambo hili limemalizika hapa, basi wajipange waanze mradi huo mapema iwezekanavyo ili miradi yetu iweze kukamilika kwa wakati.
Ujenzi wa nyumba sita ambazo umeshazindua leo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kumegharimu kiasi cha bilioni 1.8 kwa wafadhili wa AngloGold Ashanti kupitia mgodi wetu wa dhahabu wa Geita. Mradi huu ulianza mwezi Juni 2023 na kukamilika Septemba 30, 2024. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, pamoja na mradi huu kama ulivyosema taarifa, pia wenzetu wamejipatia pikipiki zipatazo 50 kwa ajili ya jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Geita. Tunawashukuru sana wenzetu wa GGML. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ni muhimu sana kwa jeshi la polisi Tanzania katika kujenga mazingira bora na kuboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa wananchi, hasa tukiendana na maboresho yanayoendelea katika jeshi la polisi. Pesa iliyotumika kujenga mradi hii ni kutoka kwa wadau wetu. Naomba tuwapongeze kwa kutambua kwamba wanatakiwa kurudisha kwa jamii kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe wito kwa sekta ya madini kote nchini kuiga mfano mzuri uliofanywa na wenzetu AngloGold na hata wananchi kwa ujumla kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika miradi ya kimkakati ya kuimarisha mifumo ya usalama wa raia na mali zao na kutunza utulivu wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyoshirikishana, kama tunavyoshirikiana taasisi zingine, kwa mfano tunashirikiana mabenki, mashirika mbalimbali yanayopata huduma kutoka kwa jeshi la polisi, naomba mradi huu uwe ni kielelezo kwa taasisi nyingine kuiga mfano wa kurudisha kwa jamii kama vile ambavyo wenzetu wamefanya wa Ashanti Gold Mine. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwakumbushe jeshi la polisi kwamba hili ni deni kwetu. Nitukumbushe kila wakati kuendelea kufanya kazi kwa nidhamu, haki, weledi na uadilifu katika kuimarisha usalama kwenye jamii na maeneo yenye migodi ya uchimbaji wa madini ili kuhakikisha wawekezaji na wananchi kwa ujumla wanafanya kazi katika mazingira ya amani, utulivu na salama.
Labda nianze pongezi zangu nyingi kwa Wizara ya Madini. Ndugu zangu, mnafahamu kuwa wizara inayosimamia kufanya migodi hii iweze kutekeleza takwa la sheria ni Wizara ya Madini. Kama Wizara ya Madini ingelegalega ikaacha kusimamia vizuri au kwa uhakika sheria ya madini, haya yote yangebaki kuwa matamanio na yasingekuwa katika uhalisia. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yote ya wizara tunawapongeza sana kwa usimamizi mzuri wa sekta hii, na haya ndiyo matunda ambayo sisi tuliozaliwa Geita tuliyamisi kwa miaka mingi tunaanza kuyaona wakati wenu. Hongereni sana. Lakini pili, Wizara ya Mambo ya Ndani tunawapongeza sana, kwanza kupitia kamanda wa mkoa na ofisi yake kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa kuamua kutafuta eneo hili ili tujenge nyumba kwa ajili ya wafanyakazi askari wetu. Ndugu zangu wa Tanzania, mkiona tunalala tunaamka salama na mali zetu ziko salama, kuna kundi dogo sana la watu ambao hawasinzii hata kidogo ili sisi wote tuwe salama. Ukiona tunaendesha magari kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam tunafika salama, muwe mna uhakika kuwa kuna watu wanaohangaika sote. Chukua nafasi hii kwa kweli kuwapongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kulinda nchi yetu, kulinda mali za raia, na ndio maana hiki mlichokifanya leo kuwajengea makazi ni sehemu ya kuwapatia motisha ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Niwaombe na kuwatakia kuwa endeleeni kufanya kazi yenu kwa weledi, kwa kutenda haki, na wakati wote naamini kuwa Watanzania sisi wote tunawategemea ninyi ili tubaki kuwa salama sisi na mali zetu.